Ndugu zangu, najua kwamba wako baadhi yenu ambao huenda kuhesabiwa wakati wa Noeli, na kwa hao ukiwapa mtihani kwamba ni sherehe gani iliyo na uzito zaidi ndani ya kanisa, usistaajabu akikwambia ni Noeli. Ila kwa bahati mbaya wakijibu hivyo watakuwa wamepiga chini. Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni Pasaka, adhimisho la ufufuko wa Bwana. Na hiyo inatiwa mkazo katika adhimisho la usiku huu. Tofauti na mikesha mingine yoyote, huu unaitwa ni mkesha wa mikesha yote. Ndiyo maana tumeadhimisha kwa kusoma masomo 9, masomo 7 kutoka Agano la Kale, masomo 2 kutoka Agano Jipya. Na kwa nini masomo 9? Kumbukeni kwamba ufunuo ndio unaotuelekeza, ndio unaotuongoza katika kuadhimisha na kuelewa fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo kila somo tulilosoma kutoka Agano la Kale na Agano Jipya linatuangaza, linatuongoza, linatusaidia kulipokea na kulielewa fumbo la Pasaka. Ndugu zangu, sitapitia masomo yote 9, lakini niseme kwamba kila somo linatusimulia matendo makuu ya Mungu. Ila katika matendo makuu ya Mungu hakuna tendo kubwa zaidi kuliko tendo la kufufuka kwa Kristo. Hakuna fumbo kubwa zaidi kuliko fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa fumbo hilo sisi tumezaliwa, sisi tumewekwa huru, sisi tumerudishiwa ahadi ya kutambulika kama watoto wa Mungu. Na tumekuwa hivyo kwa njia ya ubatizo. Somo letu la 8 kutoka waraka kwa Warumi limetusimulia juu ya muunganiko wetu na Kristo kwa njia ya ubatizo. Sisi tuliobatizwa tumekufa pamoja na Kristo, tumehuishwa pamoja na Kristo, tumefanywa kuwa viumbe wapya. Basi tunayo heshima yetu, tunao wito wetu, tunao utume wetu, na huo ni ule unaotupasa kumfuata Kristo, kumshuhudia Kristo na kumtangaza kwa mataifa yote. Kristo aliyeteswa Aliyekufa na aliyefufuka, kabla ya kuteswa kwake amewaandaa wafuasi wake. Aliwafunulia kwamba inambidi ateswe, adhalilishwe, akataliwe na watu, auawe kifo cha aibu, lakini kwamba kifo hakitakuwa ndiyo kauli ya mwisho, kwani atafufuka. Na katika kufufuka kwake basi zimeanzishwa zama mpya, zama mpya ya watoto wa Mungu. Pamoja na Yesu kuwaandaa wafuasi wake kwamba itambidi afufuke, ni kama vile walisikia kwa sikio moja na huo ujumbe ukatokea sikio la pili. Na hiyo haishangazi, kwa sababu jambo la ufufuko sio jambo la mazoea, sio jambo la kila siku, ni jambo la kipekee kabisa. Ni kazi kuu ya Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Wafuasi wa Kristo baada ya Yesu kuteswa, kufa na kuzikwa, waliamini kwamba yamekwisha. Na ndiyo maana tumesikia kwamba baadhi ya wafuasi wakiwa zaidi ni wanawake, walijiandaa kwenda kaburini kuutunza mwili wa Kristo kwa kuupaka marashi, kwa kuupaka marhamu. Walipokuwa wanatafuta kwenda kuupaka mwili wa Kristo marhamu, hawakuwa wanakwenda wakiwa wanaongozwa na dhana ya ufufuko. Walikuwa wanaongozwa na dhana ya watu waliokata tamaa, watu ambao wanadhani yamekwisha, wautunze huo mwili wa Kristo uendelee kudumu kaburini na waweze pengine mara nyingine kwenda kuutazama. Wanapokuwa wanahangaika kutaka kuutunza mwili wa Kristo, wanakuta kaburi liko wazi, na hilo kaburi kuwa wazi ni mojawapo ya ishara za ufufuko. Wanakuta pia mashahidi wawili, malaika wawili. Katika maandiko matakatifu, kwa kawaida mashahidi wanapaswa kuwa wawili, na walikuwepo malaika wawili waliotoa ushuhuda juu ya ufufuko wa Kristo. Wanawajulisha kina mama wasimtafute aliye hai miongoni mwa waliokufa. Nao kina mama wanaondoka, wanaenda kuwapasha mitume na wafuasi wengine. Lakini kama tulivyosikia, mitume na wafuasi wengine waliona kama huo ni umbea wa kina mama, hawakuwaamini. Ndio maana Petro ameondoka mwenyewe akaenda kaburini ajionee mwenyewe, naye akakuta vitambaa vilivyokuwa vimetumika kuutunza mwili wa Kristo vipo vimezongwazongwa. Akayastaajabia matendo makuu ya Mungu. Ndugu zangu, sisi tunaoadhimisha leo fumbo la Pasaka, tunaadhimisha tendo kuu la Mungu. Tumshukuru Mungu kwa tendo hilo. Tumwombe atujalie imani hai, imani thabiti ambayo inakoleza maisha yetu, Unaongoza mwenendo wetu, unatufanya tuishi wito wetu kama wabatizwa. Leo tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa ndugu zetu watakaopata sakramenti ya ubatizo. Hao wanakufa pamoja na Kristo, wanafufuka pamoja na Kristo, wanafanywa kuwa watoto wa Mungu, ndugu zake Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Wanangu wapendwa, tambueni wito wenu, tambueni hadhi yenu na ishini neema ya ubatizo wenu kama inavyostahili, kusudi kwa namna mtakavyoishi Mungu atukuzwe na wanadamu wengine wavutwe kumfahamu, kumwamini na kumtukuza Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Licha ya ubatizo, hawa ndugu zetu pia watapokea sakramenti ya kipaimara. Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti ya kukomazwa, ya kukamilishwa katika neema ya ubatizo. Kama wakomazwa leo, mnapobatizwa papo hapo mnatumwa mkaishuhudie Injili, mkatangaze habari njema. Na kiini cha habari njema ni hiki: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, ni mshindi na mtukufu. Sambamba na hilo, baadhi yenu mtapokea kwa mara ya kwanza sakramenti ya Ekaristi, ambayo ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana, sakramenti ya sadaka aliyoitoa Kristo msalabani kwa ajili yetu na kutuachia ukumbusho wa mateso yake katika sakramenti hiyo ya ajabu. Napenda niwaalike na kuwahimiza, jengeni mtazamo sahihi kuhusu Ekaristi. Pokeeni Ekaristi kwa imani. Pokeeni Ekaristi kwa heshima. Pokeeni Ekaristi mkiwa katika hali na mioyo iliyo safi, kusudi Kristo mnayempokea kweli apate makao ndani yenu. Sambamba na hawa ndugu zetu watakaobatizwa, watakaopata kipaimara na watakaopokea sakramenti ya Ekaristi, sisi sote tunakumbushwa juu ya ubatizo wetu, na ndiyo maana tutaalikwa turudie tena maagano yetu ya ubatizo, tukinuia kuishi ubatizo wetu kwa makali mapya, kwa uthabiti zaidi na kwa namna inayotuelekeza kwenye utakatifu na ukamilifu wa watoto wa Mungu. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya.